Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayaka Allah ya Abdallah Mbalu baba. Tofauti nukta nataka tu ikhtisar shadid, tofauti ya sururia na ikhwania, kuna umumu na khusus. Ni kuwa kila sururi ni ikhwani, lakini si kila ikhwani ni sururi. Hiyo ndio ikhtisar, na ufafanuzi wake ni kuwa tofauti ya ikhwani ya zamani kabla ya kuanzishwa Muhammad, ya kuja Muhammad Surur, ikhwani ya zamani ilikuwa inaelekea katika usufi moja kwa moja, ilikuwa haitofautishi kati ya sufia na ahli sunna, ilikuwa hailinganii katika tauhid al-uluhiyya wala katika mambo ya bid'a, kukataza bid'a wala shirk. Hiyo ndio ikhwani ya zamani kabla Muhammad Surur. Alipokuja Muhammad Surur, alipohamia Saudia, alipojua kuwa hawezi akaeneza uikhwani, basi yeye akawa akachanganya, akataka kuchanganya uikhwani na usalafi sehemu moja, akawa anaeneza dawa salafia katika mlango wa tauhid al-uluhiyya na katika baadhi ya bid'a kama vile maulid na khitma kama ilivyo Ansar Sunna na sasa hivi, lakini akabakisha mlango wa maikhwani ule ule, kwa sababu lengo la ikhwani kutafuta ukhalifa, ukhalifa ambao unaanzia kwa kuwaangusha na kuwadondosha viongozi marais wa Islam na wafalme wa Islam. Hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo huko kwingine huko si tauhid al-uluhiyya, si kupinga maulidi, haina shida kwake. Kwa ndio maana Muhammad Surur na Ikhwan wote ni maikhwan, wanakutanika katika lengo hili moja, lakini wanatofautiana katika mapito. Huku chini Ikhwan ambao ndiyo Kutubia na Albania, Al-Qutubia na Albannaiya, so Bania Albannaiya, hawa hawakuwa na ihtimam na tauhid na wala kutofautisha kati ya tauhid uluhiyya na rububia, bali Hasan al-Banna na viongozi wa kiikhwani zamani walikuwa wanaenda maulidini, walikuwa wanaenda kwenye ziara za kisufi na walikuwa kama ikhwani wanafanya kabisa yale mambo. Naam, shukran.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
يا طالب العلم خذ من نظمي الدررا، واسمع لنصحي وانقل عني الخبر.
Masomo online. Hii ni fursa imekufikia kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza kuijua dini yako.
ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا، فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا، بل اجعل القصد رب العالمين وما أعده لك بالأخرى وما ادخر.
Sasa tumia simu yako kujifunza dini yako kwa masomo yafuatayo. Utajifunza Quran, fiqhi, hadith, lugha ya Kiarabu, tauhid pamoja na qaida, yaani kujua jinsi ya kuisoma Quran.
وانظر إلى كرضا العرش خالقنا، ورفع جهلك والتعليم ما قدر، واعمل ولا تك ذا علم بلا عمل، فإذا يجنده علم بالتقى خسر.
Na ili uweze kusoma masomo haya utachangia internet kila mwanzo wa mwezi ili kuwezesha kuendesha masomo haya. Lakini masomo haya ni kwa njia ya online. Kwa mawasiliano nasi tupigie kwa simu namba 0788680814 au 0756694826.
واجعله نورا يريك الدرب في ظلم، فالعلم نور كما قد شاع وانتشر. وإن فترت فأعط النفس حافزها مما يشجعها، واستحضر السير واتل.
Nyote mnakaribishwa masomo online.